Mtazamaji wa Mudisha TV, ikiwa tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhan, leo Mudisha TV tutakuwa na maalim hapa ambaye pamoja na mambo mengine atatukumbusha baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kufanya, hasa wale ambao wamepata fursa ya kuwa katika ibada hiyo. Yako mambo ambayo kama mfungaji ama muumini wa dini ya Kiislamu unapaswa kuyafanya kama ulio katika kipindi hicho cha funga, lakini pia yako ambayo hupaswi kuyafanya kutokana tu na ibada yenyewe jinsi ilivyokaa. Mudisha TV tutakwenda moja kwa moja kukujulisha na kufahamisha yale ambayo unatakiwa kuyafanya kupitia mwalimu wetu hapa ambaye leo atapata fursa ya kukueleza na wewe utapata uelewa kutosha juu ya hilo. Karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam.
Bila shaka yako mambo ambayo mfungaji anapaswa kufuata, lakini yako ambayo anakatazwa asiyafanya kwa sababu tu yuko katika kipindi cha funga. Ni yapi hasa ambayo mtu anayefunga mwenye imani ya dini ya Kiislamu anapaswa kuyafuata? Karibu.
Kwanza tufahamu tu kwamba swala la funga ni kitendo cha kujizuia, kwa sababu tafsiri ya neno saumu ni kitendo cha kujizuia. Ni kwamba unapokuwa umefunga lazima yale mambo ambayo ni katazo kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani lazima uyaache, na mbali kuyaacha inakuwa kama ni tathmini hivi kwamba kama ulikuwa ni mtu ambaye unafanya vitendo ambavyo haviendani na mafundisho ya dini au ya utu wa ubinadamu, inapaswa sasa uyaache, kwa sababu hii inakuwa kama ni zoezi hivi kwamba utakapoweza kuyaacha, kama ulikuwa unavuta sigara ukaiacha kipindi hichi kwa muda mrefu wa masaa 12, kama ya kufanya kitendo chochote kile ambacho ni kibaya au ambacho kina madhara katika afya yako, basi kama uliweza kujizuia basi kwa kupitia hili zoezi ambalo umelifanya kwa kipindi hichi cha siku 10 au huu mwezi mpaka unakwisha, basi unaweza ikawa umekuwa kama ni mtu mpya hivi.
Na wakati mwingine mtazamaji wa Mudisha TV angefahamu pia tunapozungumzia kwamba jambo hilo hapaswi kulifanya, ni lipi hasa, ikiwezekana ulitaje ili ajue kabisa kwamba hili hapaswi kulifanya.
Kwanza katika huko kujizuia ni kwamba utajizuia kula chakula, kwa maana ya kwamba kabla ya maana ya usiku, kabla ya yani usiku, ina maana kwamba unaweza ukaruhusiwa kula, lakini kabla ya jua au mwanga ule wa alfajiri, kwa sababu kuna wengine huwa wanazungumza kwamba sijui nini ikifika saa ngapi, sijui jogoo akiwika na nini. Wakati mwingine jogoo anaweza akawika hata saa 6 usiku au saa ngapi, lakini kama itakuwa hakujapambaukiwa ule weupe wa alfajiri, unaruhusiwa kula, lakini baada ya hapo unajizuia kula na kunywa na kufanya vitendo vingine vyovyote vile ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu.
Vipi kuhusu kauli chafu, lakini pia mavazi nayo, nini ambacho kinapaswa kufanyika?
Mimi nafikiri mtu anapokuwa anaitwa Muislamu ana utaratibu wa maisha, ana utaratibu wa kuishi kwa maana ya muonekano wake au appearance. Uislamu umeelekeza kwamba watu wavae nini. Uislamu umeelekeza kwamba vitu gani ni viharamu. Uislamu umeelekeza kwamba vitu gani ni vihalali. Kwa hivyo vile vitu vyote ambavyo vimekatazwa na Uislamu katika kipindi hichi, kwanza haupasi kuvifanya, lakini vile vile kwa kutokuvifanya kipindi hichi, nawe itakuwa inakurudisha wewe katika ule Uislamu wako, kwamba Uislamu umetoa maelekezo kwamba watu wavae stara, watu wasiwe na zile wanazoita shubuha, wasiwe na vitu vyenye kuonekana ambavyo vilitakiwa viwe havionekani. Sasa kutokana na maendeleo ya kidunia na nini, unapokuwa unafanya katika yale mambo ambayo yamekatazwa na Uislamu kipindi hichi, ni kwamba hata ile funga yako basi inakuwa kama unashinda na njaa.
Mtazamaji wa Mudisha TV, leo tulikuwa tunaangazia kijipengele kidogo sana hicho ambacho ninaamini yawezekana umepata ukumbusho, na sisi kwa mujibu wa ukumbusho tunaweza tukasema kwamba tumekumbusha hilo. Ni wajibu wako wewe sasa kufuata kile ambacho umetakiwa ukifuata, lakini pia ukatazike na kile ambacho umekatazwa.
ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda inavyotakiwa. Jina langu naitwa Mohamed Hamad, nilikuwa na Abbas Famau, huyu ni mdau wa maendeleo Kiteto. Tulikuwa tunaangazia yale machache ambayo muumini Muislamu anapaswa kuyafuata na yale ambayo anatakiwa kukatazika, basi akatazike ili awe na radhi na Mwenyezi Mungu. Kwa heri.